Niko na Tanzania ama shabiki wa Taifa Stars.
Ya.
Bwana, habari yako?
Ni bwana salama kabisa ndugu mwandishi wa habari.
Kwanza kwa majina unaitwa nani kwa faida ya watazamaji wa Nyavuni TV na Tanzania kwa ujumla?
Mimi naitwa Philip, shabiki kindakindaki wa kulia wa Simba kutoka Chanika Taliani kwa wabishi.
Shabiki wa mnyama Simba Sport Club.
Kutoka Taliani, tawi la Simba Taliani.
Na leo umekuja kushabikia Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania. Na wameweza kuqualify kwenda pale nchini Morocco katika finali za 2025.
Ya.
Wewe umechukuliaje?
Mimi kwanza nimechukulia kwanza ilikuwa mechi kali na ilikuwa mechi ya mbinu. Ilikuwa mechi ya mbinu kati ya makocha, wachezaji na mchezo mzima. Kuqualify kwenda Morocco sio jambo dogo kwa aina ya wachezaji wetu tulionao, ambao mchangiaji aliyepita amesema kuwa zaidi ya wachezaji 7 kutoka Guinea wanachezea Europe. Sisi ni Samatta na mmoja yuko benchi ambao ndio wanachezea nje ya bara la Afrika. Manake ni nini? Hii tunapeleka majibu moja kwa moja CAF na wengine waliokuwa na doubt. Kwa nini NBC ni ligi ya 5 Afrika? Leo tumewapa jibu je. Leo itakuja ya 5 mpaka ya 4 baada ya kufuzu.
Kwa nini unasema ya kuwa ya 5 ama ya 4?
Tulikuwa na bato nyingi ndani ya uwanja. Tulikuwa na bato mbili kubwa sana. Tulikuwa na bato ya Aishi Manula na Musa Kamara. Tulikuwa na bato Mohamed Kamara na Mbwana Samatta, wote timu moja.
Unazungumziaje mchezo kwa ujumla wa leo na kwa wachezaji wote?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, na nikianza kwa wachezaji, nikianza kwa kapteni Armando Diego Maradona, lakini huyu ni Maradona wa Mbagala kwa Mangaya.
Samata. Unamaanisha Mbwana Ali?
Samatta ni kapteni pekee nje ya Boniface Mkwasa aliyeipeleka timu yetu mara 3 AFCON.
Samatta.
Ndiyo maana Wakongo walipotua kwenye ardhi yetu na kule kwao walituuliza sisi, where is Mbwana Samatta? Where is Simon Msuva? Wakongo wakalipa majibu, mbona tumeshashinda? Kwa nini? Kwa sababu hawakumwona Samatta, hawakumwona Msuva. Ndugu mwandishi wa habari, naomba nikurudishe nyuma kuhusu Mbwana Samatta. Sawa, mimi ni shabiki wa Liverpool. Katika kiwanja kigumu kinachoaminika, gwiji mmoja wa soka duniani aliwahi kusema mshambuliaji hatari na pekee atakayempitisha Pele, rest in peace huko aliko, ni yule mshambuliaji atakayeenda kufunga kwenye dimba la Anfield. Wewe kama hujafunga goli kwenye dimba la Anfield, wewe sio pure scoring.
Sahi.
Wewe sio mshambuliaji.
Sahi.
Hiyo kauli ilikuwa inamuumiza Ronaldo. Amecheza EPL miaka yake yote, hajawahi kushinda goli kwenye uwanja wa Liverpool.
I'm Freddy.
Alikuja kushinda akiwa na Madrid. Mtu pekee Mbwana Samatta alipoenda na Genk ndani ya uwanja wa Anfield alishinda goli.
Yeah, sahi. Sahi.
Manake aliishi kauli ya Pele legend, aliishi. Baada ya hapo, kocha wangu wa kipekee baada ya kukaa miaka 30 bila kombe, Jurgen Klopp, German Machine, aliulizwa kuhusu Samatta, umemuonaje baada ya kufunga goli la kichwa? Enzi hizo beki bora duniani Van Dijk, kipa bora duniani Alisson Becker, kiungo bora duniani Henda, yani lakini Samatta haitufunga. Kocha mwenye mbinu zake alisema it is pure number 9. Kama mifumo yangu itamhitaji yeye, hakuna mshambuliaji kama yeye. Huyo kocha namba 1 aliyemrespect Samatta. Lakini nashangaa kuna mtu anakaa Chanika kama mimi, anamwandaleti Samatta. Yeye ni zaidi ya Klopp. Second game Samatta anakwenda kuscore Etihad Stadium chini ya kocha bora kwa sasa Pep Guardiola. Pep Guardiola aliulizwa unamuonaje Samatta na Sky Sport.
Guardiola.
Mchambuzi alikuwa Michael Owen, alikuwa Jim Carragher, alikuwa Nole Scott. Wakamjadili Mbwana Samatta kwa marefu sana, ni pure namba 9, anajua kulani kwenye njia, huyu jamani target man. Pep Guardiola alimpa respect Mbwana Samatta. Wa Tanzania, naomba Mama Samia, kama utanisikia, mama yangu Samia, leo umetupa furaha kubwa sana. Naomba rudisha mama, naomba rudisha somo la uzalendo mashuleni.
Sana. Sana.
Wakongomani wametuvua nguo juu ya Samatta. Tumeshindwa kumpa uzalendo sisi kwenye ardhi ya Mwalimu Nyerere, kwenye ardhi ya Abedi Karume, lakini Samatta akaenda kupewa heshima ya uzalendo Kongo. Mama, rudisha uzalendo shuleni.
Sahi.
Uzalendo shuleni. Namaliza.
Maliza, maliza, maliza.
Mimi naamini kituo namba 1 cha soka duniani Katalunya, lakini kuna kijana ametokea Katalunya ya Chamazi, Adolf Mtasingwa aka Bosquet wa Bongo.
Yeah. Sahi, mkata umeme huyo.
Bosquet wa Bongo. Bosquet wa Bongo. Kaka, tunasema hivi, nyumba ni choo, lakini ndani ya pitch ni midfield.
Respect, respect sana. Yeah. Kabisa. Sahi.
Timu kama ina kiungo kama Adolf Mtasingwa, hautamuona Feitoto, hautamuona Msuva.
Sahi.
Kazi ameimwaga Adolf Mtasingwa, sifa tutampa Msuva, sifa tutampa Samata. Lakini Adolf alibato na wachezaji wanne wanaocheza Ujerumani, Ufaransa, Ubelgiji, lakini mtoto wa Chamazi tu hapo kaka, sio mbali.
Sahi.
Milo inaniuma. Milo inaniuma. Watanzania wengi tunatakiwa tutazame mpira kiufundi. Ndio maana Ulaya, naomba nitoe somo moja.
Yeah.
Ulaya kocha mkuu anapokaa, sawa, yule anayekaa kushoto anaisoma tathmini ya timu pinzani, wanafeli wapi, wanafaulu wapi, anampa ripoti kocha mkuu. Yule anayekaa kulia anasoma tathmini ya timu yake husika, imefeli wapi, inahusika wapi, anampa tathmini kocha mkuu. Sawa sawa. Kwa hiyo Watanzania tujifunze kusoma mpira. Nakumbusha miaka mimi ndio maana mimi naujua mpira kabla makampuni ya kubeti. Ndio maana nasema kuna vijana waliozaliwa baada ya makampuni ya kubeti. Hawa ndio saizi wanatusumbua, hawajui mpira.
Wanasumbua mjini sana.
Hawajui mpira.
Sana.
Hawajui mpira. Sawa. Kuna mechi moja ilikuwa mechi ya Chelsea na Manchester United. Aliyekuwa kushoto kwa mwalimu Jose Mourinho aligundua Rafael anapomove mbele kushambulia kama wingback, sawa, Michael Carrick anakuja kuziba pengo la Rafael katikati kwa midfield ya Manchester kuna kuwa na shimo pale pale. Yule akampa taarifa Mourinho, Mourinho mwambie Oscar Adrips Ramirez asiende mbali, Drogba machie kule kule mbele. Umeelewa? Muda mfupi tu Chelsea Man U amepoteza mpira, Chelsea wamechukua kwa Ramirez, kwa Oscar, Drogba goli. Kwa hiyo tulikuwa tujifunze tuusome mpira kwa umakini. Mwisho tunataka tuwaheshimu makocha wetu wazalendo.
Safi sana hapo.
Tumehangaika na ngozi nyeupe miaka mingapi?
Kulipa mishahara mikubwa.
Tunawalipa mishahara mikubwa wazungu, hamna kitu.
Sahi.
Leo hii Imidi Morocco,
Tuthamini cha kwetu, tuthamini cha kwetu.
Yeah.
Julio heshima kwako, Amri Kiemba heshima kwako.
Hata Ghana wamefukuza kocha wamepata kocha
Kwa nini Amri Kiemba? Hivi leo hii
Kabisa.
mzao, wamechukua ubingwa.
Kabisa.
Mudathir,
Waambie hata Ivory Coast wamechukua ubingwa kwa sababu kocha mwenyeji.
Mtasingwa watakapoitwa na Kiemba, manake Morocco atampa kazi Kiemba.
Mwenyeji. Sio makocha wageni.
Naomba Kiemba ongea na midfield. Sawa sawa. Akienda kwa Julio, Julio naomba ongea na washambuliaji. Sawa sawa. Maana Kiemba kiungo gani atakaye acha kumsikiza Kiemba? Muda zilitulia, Mtasingwa tulia, mimi nimecheza hapo, ufundi ni huu, twende hivi. Ndio maana leo wachezaji wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu kwenye klabu zao kwanza hawajawakuta wachezaji wanaojua mpira, hawajawakuta wachezaji wenye umri. Ronaldo mnaomshangilia leo kapigwa makofi sana na kina David Beckham blaza, kabeba viatu mazoezini ya David Beckham. Mwisho Ronaldo anasema blaza, mimi nikikua nataka niwe kama wewe David Beckham mwingine. Beckham akageuka akamwangalia Ronaldo, mdogo wangu, unajua dunia itakuimba wewe.
Sahi.
Ronaldo alijifunza kwa sababu ana watu wenye rate kubwa ya kwenye football.
Hata kidogo ya maji anajifunza kutokana na Messi.
Leo hii Mudathir akigeuka hivi pale Yanga Afrika, nani zaidi yake?
Alijifunza kulingana na yeye.
Lakini tunashukuru vijana wa Kizanzibari. Mimi ni Mtanganyika pure. Sawa sawa, mimi ni Mngoni wazee. Vijana wa Kizanzibari wanatufundisha kupambana kwa spirit.
Yeah, sahi.
Wana uzalendo.
Kabisa.
Nani amuoni Baka anasema nitoe shingo mpira ubaki.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Akaingia Ibrahim Wame kiongozi kama Adolf Hitler. Tulia. Tulia. Uzalendo.
Sahi.
Faisali cheza kizalendo.
Kabisa.
Vijana wetu wa Kitanganyika hawana uzalendo.
Yeah. Yeko wapi?
Lakini leo nimewashukuru wote, wamecheza, wamejua kutoa jasho kwenye jezi ya national teams. Yani kwangu mimi na Watanzania wote hawana deni. Ila tu mama, naomba kitu kimoja, waite TFF waeleze mpira pesa. Naomba benchi la timu ya taifa lipewe pesa.
Kwa sababu mpira pesa. Kama anakuja kocha mzungu analipwa milioni 60, Morocco alipwa milioni 60.
Sahihi.
Sahihi kabisa. Tunavunjia heshima kocha wetu.
Sasa naomba kitu, kuna kitu kisinitoke. Kuna lawama nyingi watu tunawapaga wachezaji wetu wa nje. Naomba niwaambie hivi, kwa mataifa ya Afrika nao yajua mimi yanayoingia mkataba na wachezaji wa national team matatu tu: Misri, Morocco na South Africa. Sawa sawa. Mataifa haya wachezaji wanaingia mkataba kutumikia miaka 3 au 4. South Africa mchezaji akichaguliwa kwenda national team anafanya party na washikaji mtaani, anakula mshahara wa national team, kuwe na mashindano hamna mashindano. Pia mchezaji akiumia national team South Africa, kama mchezaji wa Mamelodi au Kaizer au Orlando, chama cha mpira cha South Africa kitalipa mshahara wa mchezaji. Ndio maana unaona wachezaji hao wanajituma.
Wanajituma, wanajitoa.
Na kupa mfano wa timu ya taifa ya Ujerumani, Sam Khedira aliumia akiwa duties na Germany, alikuwa mchezaji wa Real Madrid, analipwa paundi 130 kwa wiki. Sawa sawa. Ujerumani ilikava zaidi ya miezi 8 majeruhi ya Sam Khedira. Leo tusimlaumu Samatta. Sawa sawa. Analipwa nini?
Sawa sawa kabisa.
Analipwa makofi, sio mshahara.
Sahihi. Sahihi.
Sawa kabisa. Wala posho ziende.
Umeelewa? Posho tunajua sisi, kwani Kapombe ilikuwaje? Si ndio?
Sawa sawa. Mfano ndo mpaka
Kaumia.
On paper inaandikwa, on paper inaandikwa posho yenu mkishinda milioni 10, lakini take home wanachukua 200,000 blaza. Wale wachezaji wana mengi ya moyoni, sisi mashabiki ndio tutawaongelea. Mama mpira pesa. Hakikisha fanya kama mzee wa Msoga Jakaya Mrisho Kikwete, Msajigwa njoo fungu lako hili, mkishinda la kwenu.
Wamekuwa milioni 500. Ndio.
Ukilipeleka kwenye kamati, leo hii tumefundishwa kuwa mpira sio kamati ya Mwijaku. Leo hii umemchukua Hemed Morocco achague watu wake wa mpira, kamtia Kiemba, kamtia huyu nani Julio, sio kamati za kina Mwijaku. Kamati za kina Mwijaku za hamasa. Sisi tunataka hamasa kama hii hapa hii. Taifa bure, hii ndio hamasa.
Ya leo.
Taifa bure national team, hii ndio hamasa. Hii ndio hamasa.
Sahihi. Hii ndo hamasa.
Sawa sawa.
Na hela zao wanatakiwa wapewe kabisa, yaani wapate kabisa.
Na hela zao wapewe kabisa. Umeelewa sijui?
Wapate.
Lakini habari ya kamati za kina Mwijaku hatuzitaki.
Hatutaki.
Zilitupoteza.